Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Mambo vipi Steve?
Salama hali.
Shwari, kwanza hongera sana kwa kufika tena hapa.
Asante.
This time tumekuja kwenye uzinduzi wa kitabu cha Lemutuz. What do you have to say?
Lemutuz ameweza, tumuunge mkono. Kuna wajinga watambeza Lemutuz, kuna wajinga watamuona Lemutuz afanye kitu kizuri, lakini tulipoteza desturi ya kusoma vitabu. Kama tulipoteza desturi ya kusoma vitabu, sasa hivi Lemutuz, Mzee Mengi na wengine walioandika vitabu wanairudisha desturi ya kusoma vitabu, kwa maana vitabu vinafanyaje? Vinadumu. Lemutuz ni mwanaume shujaa. Lemutuz ni kijana ambaye ameweza kubuni kitu cha kwake yeye. Na Lemutuz anaandika American Experience. Vijana wengi wanazamia. Vijana wengi wanafanyaje? Wanazamia Marekani, lakini hawaijui Marekani. Lemutuz ameweza. Nadhani ni muda sahihi sasa wa kumuunga mkono Lemutuz kwa kufanya vizuri.
Okay, kwa kitabu chake kinafahamika kama My American Experience. Wewe kwa upeo wako mfupi tu, unahisi kitakuwa kimebeba nini humu?
Sitaki kusema kinabeba nini kwa sababu bado sijakinunua, ndo natarajia kwenda kukinunua. Lakini nadhani atafundisha watu wengi kwa sababu Lemutuz amekaa Marekani zaidi ya miaka 14, 15. Sasa kukaa kwake Marekani amepitia shida, lakini najua vitu alivyokuwa anavifanya Marekani, wengine hamwezi kuvijua. Lemutuz aishakuwa dereva wa lori. Umeshanielewa? Hii ni experience kubwa sana kwa Lemutuz. Naona na kakangu Chicago hapa na It's my brother.
Yote yanayozungumza ni ya kweli, sio? Ashalala nje. Hilo hujasema hilo.
Ashalala nje.
Amelala nje stendi Marekani.
Ashafanya vitu vingi Marekani.
Ashabeba maboksi.
Ashabeba maboksi.
Yote endelea hayo.
Yote yaendelee. Kwa hiyo jinsi gani Lemutuz alivyohangaika. Vijana wengi wanadhani kutusua maisha ni Marekani. Kutusua maisha ni kuwa mzalendo wa Tanzania kwanza. Ukiwa mzalendo wa Tanzania kama kijana, ukiweza kufocus utafanikiwa.
Steve bwana, wewe umekuwa kwenye game kwa muda kidogo sasa hivi na umekuwa icon. Nikisema icon, yani watu wanatazama filamu, yani ukianza kuangalia filamu basi tu, lazima tutakutaja Steve. Sasa hivi watu wamekuja na product zao, tutegemea hata na wewe kuja na product yako.
Mimi sitaki kusema nafanya uzinduzi Mlimani City wakati filamu mbaya. Hiyo kila siku nairudia. Unapoamua kufanya uzinduzi basi kitu kiwe kizuri. Watu wengi wanagharamia uzinduzi, lakini ukiingia ndani kwenye filamu haiendani na promotion ya nini ya uzinduzi. Sio lazima filamu kutengenezea Dar es Salaam. Tuna uwezo wa kuitangaza Tanzania yetu nje ya Dar es Salaam. Una uwezo wa kufanya filamu Mwanza, unaweza kufanya filamu Tanga, unaweza kufanya filamu Iringa, unaweza kufanya filamu Chato, unaweza kufanya filamu Msoga, unaweza kufanya filamu Mtwara, unaweza kufanya filamu Butiama. Kwa hiyo kama tunahitaji kutengeneza kitu kizuri, tukubaliane. Kuna mazoea. Mtanzania anahitaji kuangalia filamu ambayo apate akili kwamba hapa wapi. Lakini sio Mtanzania anayeangalia filamu akianza tu anasema Kariakoo hiyo. Haiwezekani. Sterling anavaa nguo mpaka anamaliza. Sterling gani huyo? Lazima abadili. Sasa lazima twende kwenye mstari ulionyooka.
Jana kwenye uzinduzi wa listening party ya album ya Barnaba ulipatana na BillNass ambaye mlikuwa mkitupiana vijembe kwenye mitandao kwa muda mrefu. Baada ya kupatana naye ni nini ambacho mlikuwa mkiongea? Kwa sababu tulikuwa tunaona mnaongea pale.
Nilimwambia mimi chui yeye swala, nani kiboko mbugani?
Na akasema
Alikubali. Alikubali mdogo wangu. Swala kazi yake kutamba tu, kurukaruka, anajishobodoa shobodoa. Chui kazi yake anatamba, anajiangalia hivi. Sasa yeye yule swala, mi chui, mi kiboko. BillNass bado mtoto sana. Ana followers 14. YouTube anataka kutusumbua sisi.
nice. Kwa sasa hivi
Ndio maana alikuja kuomba msamaha, akasema kakaangu nisamee kwa yote aliyopita, si ndwele. BillNass ni kama choo cha kulipia, kama huna hela huwezi kufanya yako. Asante.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.